The first time niliona shetani ilikuwa nikiapishwa. Hapo kila mtu mwenye anapishwa lazima muone. Juu you will be taken, you will be carried in spirit.
Your soul will be taken.
Yeah, in spirit. Then you get into atmosphere where you will just see things that you've never seen. And you will see the king himself seated in the throne, controlling the world.
Wasee wanashangaa pesa unatoa wapi na ni biashara gani unafanya?
So, Ogola is a Freemason.
Ogola is a?
A Freemason. To mean, I joined an organization called Freemasonry. So, when you join Freemasonry, you can never be poor. So that's where I get my money from.
Wewe ni wa Freemason?
Kabisa kabisa.
Bro, hauogopi?
Ah, sasa utaogopa aje? Mi ni mtu saizi, I'm 21 years of age. I don't do anything to impress anybody. You see? The thing that makes so many people poor in Africa is trying to live a life to please other people. Unaona? So I'm into my conscious. I believe that I can't do something to impress everybody. That's why I came out and disclosed that I am a Freemason. But this came after I was doing a lot of impact in my family or in the society that is unlike the system or what people believe about. So vile watu walikuwa wanashangaa, ukifanya hii umeona, umeona, ukifanya hii umeona, umeona, umeona. They started talking too much about that and it came to me that hii si kitu ya kuficha cause sijaua mtu, sijaibia mtu, ni mimi nili make decision kujiunga na chama cha Kifreemason ndio nipate kulingana na my own reasons and struggles in life. So I am a Freemason, and with Freemasonry, that's what I am today. Here with me is iPhone 17 Pro Max. Another Samsung is here. This is S21.
How much?
This one is 45. This is 250K. So with that life, bro, you see my chains. Yeah, this ones I bought while I was in Australia. So my life is, I'm living a glorious life, a mighty life because of Freemasonry. Yeah, so many people, so many youths in Kenya struggling. So many people of my age in this nation are struggling. But my life is a bit special because of my decision. Yeah.
Msee akitaka kujoin?
Ukitaka kujiunga? Ukitaka kujiunga, kujiunga si rahisi vile na pia si ngumu vile, nataka mtu mwenye ako na roho. Kaka, hii si kitu unaweza ingia eti girlfriend amesema huna pesa. Unasikia?
Yeah.
Lazima ukuwe na ile project, lazima ukuwe na agenda. Ukijua kwa Freemasonry unafanyiwa kitu inaitwa vetting. Kama vetting ni kama like I am already in Freemasonry. If you come to me that you want to join, I will give you a form. You fill it. I present it to the altar, to the kingdom, to the temple for presentation. So thereafter, you must be seconded. I will act as the proposer. Then we have seconders. Those are also Freemasons. So about 3 to 4, it must be about 3 to 4 other members to second you up that you cannot proceed with your ways. So ukisha kuwa approved na hao watu wenye wako hapo kwa temple, you will be put into system. Mambo yake inaenda mpaka headquarters, United Kingdom, England. Unaona? Hapo ndio utapata confirmation that you can now be initiated. So Freemasonry also you must have a project because pale ukiingia utaulizwa unataka kukua nini, unataka tukusaidie kufanya nini. Unaona? Hiyo ni one. Number two, you will be asked, why do you want to join us? So you must have strong reasons, you must be mature enough. That happens when wewe ndio Umewatafuta.
Tafuta.
Wakikutafuta ni rahisi sana. Wakutafuta maybe kama wewe ni celebrity, they will come for you. Most of these celebrities wako Freemason. Wacha nikufungulie jicho bro. With Freemason we call it, tunapewa jicho la tatu. Si eti unapewa macho inakuwa hapa brother.
Aje?
Unafunguliwa jicho la tatu, unapewa spiritual eye, jicho la kiroho. So ukipewa jicho la kiroho inakwanga unapewa some light, unapewa mwangaza, unapewa uwerevu. Kuna uwerevu sasa unakuwa nayo yenye natural normal human being ha ana. Sasa hii knowledge ukipewa, like you will understand a lot of stuff. So ukiangalia hawa watu wote wenye wanaona social media imewapiga tick, We angalia tu mtu umesocially piga ti kabisa, huyu ako Freemasonry. Either amejua na ama ajui, because you can join kama maybe pia ujui through contracts.
Aje sasa?
See, like money contracts. Ina hivyo ndio wasanii wengi walijoin. Hivi inakuanga hivi. A company or just an organization or just a loyalist may call you and tell you that we are seeing you have this project, you are doing this, you see. So let's give you this, you give us this. Sasa wewe una sign to money deals, kumbe unajiunga na Freemason.
Freemason.
So thereafter you will come to realize so many people join like that. I just don't want to talk about them. They are big people in this country. Na wanajua kitu nasema.
Politicians.
80% of politicians are in Freemasonry. 80%. All these governors, all these MPs, this top cabinet, the entire cabinet, the president. You can't be a ruler, you can't be a king in a kingdom that you're not a part of. You understand me? You can't be a priest in a Catholic and you are a Muslim. You understand? That's how Freemasonry works. We are the controllers. You see how this beautiful the country is. All this infrastructure, the economy, agriculture, health sector, we are the controllers. And Freemasonry was brought for politicians and lawyers. That's the basis. Unaona? Sasa it was brought to control the world politics, government and leadership. So huwezi kuwa kiongozi. Ndio hata mimi nilijiunga na mimi nilisaidiwa na mwanasiasa. Waka hapo ni marafiki zangu. Wao ndio walinisaidia kujiunga kwa sababu I have interest in politics. 2032 I will be vying for a national position, probably in Embakasi East or Embakasi West constituency. Na hiyo ni tick. Mark my word, hii itakuwa review. Watu wakumbuke nilisema hii 2032 will be the MP Embakasi East or Embakasi West. Juu sisi ndio tunapanga hizi vitu.
Na pesa mnatoa wapi?
Pesa kwa Freemasonry is involuntarily. Unaona?
How?
Ni kitu, yani ni kitu inakuja tu peke yake. Number one, ukijiunga kwa Freemasonry you will be given your ransom benefit. And this payment is about, it is between 8 million Kenya shillings to 64 million Kenya shillings. That's the payment. So hii pesa unapewa kulingana na nyota yako, level yako ya maisha na zile project tunataka kukua nini. Kwa sababu ukijua kwa Freemason tunakuweka into categories. We have that category of politicians. Wao ndio wanaangaliwa na macho ya tatu hivi sana. Wao ndio wanapata the maximum, the 64 million from 40 to 40 million, 60, 50 million hapo. Mosi wanapeana wanasia.
Hebu simamia hapo. Receiver kidogo ni kama imezima. Hebu inua. Hebu inua hii receiver hii. Haya, wacha tuendelee. So uione ikizima uniambie. Sawa, tuendelee.
So payment inakuwa between 8 to 64 million. So if you're a politician or a big lawyer or a big businessman, somebody who is already big in the society, you are almost to the topest, you will be accorded the maximum. That is 64 million Kenya shillings. Kama wewe ni mtu wa chini sana, unaweza pewa na 8 million, 10 million, 13 million. Probably mimi nilipewa 16 million nikijiunga. Hii pesa unapewa hivyo, partly cash, partly kwa mobile money, partly kwa bank if you have bank account. So the maximum that M-Pesa can accommodate is 480,000. Hiyo ndio unapewa kwa M-Pesa, 480,000. That stand the same for everyone in Freemasonry. Wanajua ukijiunga utapewa hiyo kwa M-Pesa and the rest will be balanced between your bank and your cash.
Cash.
Yeah, so that payment also it is continuous. It happens yearly. Kama mimi nilijiunga nikapewa 16 million. The following year time like that unapewa another millions. But sasa inaongezeka kulingana na vile unaendelea na degree zako na vile unaendelea kugrow kwa chama.
Chama.
Sasa kama mimi next nilipewa 18 million. Unaona? Sasa inaendelea hivyo, inaendelea hivyo until siku utafika 64 millions, which is the maximum. Hapa hizi pit. Ikifika hapo sasa wewe ni hivyo tu sasa inakuwa tu constant hapo 64 million. That is yearly payment. Then we also have payments that comes siku za initiations, ama time tuko na hizi rituals, ama tuko na meetings. Anytime umekanyaga temple, temple iko tu hapa hapa opposite Serena Hotel, hapa opposite Serena Hotel.
Wapi? As in building ama?
Yeah, the building, the temple.
The temple in Nairobi. In Kenya we have about four temples. We have the Nairobi headquarters opposite Serena Hotel, of which tunaingia through Serena Hotel. Hapo ndio kuna underground tunaingia kuingia kwa temple. Ile gate utapata imefungwa kila time. Huwezi ingia na hiyo gate. So tunaingia through Serena Hotel. Another temple is in Mombasa, there is also another one in Eldoret, there's another one in Nakuru. Unaona? But sasa mi I'm among the people controlling the temple of Nairobi headquarters. So anytime umeenda kwa temple, anytime the minimum amount you can get is 70,000 Kenya shillings. Umeenda tu. So that's how powerful the altar is.
Nani hupeana hizi pesa?
Oh, pesa inatoka headquarters, United Kingdom, England. Unaona?
Na kafara ukitoa ama?
Kafara lazima. Kaka, wewe utatajirika aje bila kafara, kakangu? In this life, life is controlled by sacrifices and altars. Italingana na wewe unatoa kafara gani na unaenda altar gani, and is that altar powerful? Bro, what I'm saying is too spiritual and too deep that you need to understand. This life, if you see anybody with beautiful life, beautiful system, it means sacrifice anatoa.
Beautiful cars,
Na anatoa kwa temple yenye nini, kwa altar. Altar is like madhabahu.
madhabahu.
Madhabahu yenye iko na nguvu. Vile madhabahu yako iko na nguvu, maisha yako inakuwa hii. Wewe ukitoa kafara yako, kafara is very powerful. Sacrifices are very powerful. But inalingana unaitoa kwa kafara gani, kwa altar gani, kwa madhabahu gani. Ukienda kwa madhabahu yenye iko poor, maisha yako inakuwa hivyo poor. Ukienda kwa madhabahu iko na nguvu, rich altar, maisha yako ina reflect, inakuwa hii hivyo. Wewe ukienda kwa altar unaona magari zimepakiwa. Wewe enda Serena, enda uangalie magari zinaingia hapo. V8, magari makubwa makubwa. So ukitoa kafara yako hivyo, it means that power controlling the altar, controlling that riches will reflect in your life. So hivyo ndio maisha yako itakuwa hivyo hivyo. So ukienda kwa temple anytime unapewa 70K, unaweza pewa 140, unaweza pewa 100, unaona?
Hii kafara ni gani?
Kafara iko kaka.
Human sacrifices.
Yeah, human sacrifices are there. With Freemasonry, we have human sacrifices. Let nobody lie to you that Freemasonry don't give human sacrifices. Human sacrifices are even the toppest in the spirit realm, in the spiritual realm, in the spiritual life. Human blood is the toppest. Mtu mwenye anatoa human blood huwezi linganisha na mtu anatoa animals ama mtu mwenye amesacrifice body. Unaona? So unaweza toa human sacrifice, unaweza toa body sacrifice. And body sacrifice imegawiwa into two. We have getting into life contract. Unasema mimi Ogola, I want to live for 26 years only on earth. So what you will live for that period and you'll be given some money. So the lesser you put your ears, you sign your ears, the more money you are given. Sasa mtu mwenye ameandika 26 years anapewa pesa kidogo, na mwenye ameandika anataka kuishi tu hata 1 year ama 2 years ama 5 years anapewa more millions. You understand?
Uliandika ngapi wewe?
Sasa that's not a must. Si lazima uandike you want to live for this period. Unaona? Si lazima, inalingana na sacrifice unatoa. So wacha hapo narudi. So pia hapa kwa human sacrifice unaweza toa, hapa kwa body part sacrifice pia unaweza toa body organ. Mostly take sensitive body organs like the human private parts, ears, eyes, brain.
How?
These things are done spiritually.
Mtu anakatwa.
So, no, haikatwi kaka. Hii ni kitu inachukuliwa like ni kama umerentisha.
Eh,
Sasa ni kama it's no longer yours. For example, you can offer your eye, one eye, probably left eye is what can be taken there. So if they take your left eye, uko na macho hivi watu wanaona uko na macho hivi, lakini wewe hiyo macho si yako tena. Kuna vile spirit works. So iko tu lakini it's no longer yours.
imeenda.
Bado unaweza ona lakini it's no longer yours. Hivyo hiyo ndio kukuchukua tu kwa, yani kukushika tu na madhabahu, unaona? In Freemason it's like all this occultic kingdom is like even selling the soul. The same way it relates. Sisi ni watu wenye tumeuza roho, tumeuza soul. We've sold
Your soul
our souls. Sasa soul si eti ni kitu inang'ole.
inang'olewa.
Soul yako iko. You can't live, you can't breathe without a soul. Soul iko, lakini that sign tu. Ukiweka tu kalamu hivi, people don't understand these things, why we sign.
Sign as a spirit. Wewe unaandika tu sign hivi na sasa hiyo kitu is no longer yours. Si eti ni kitu inatolewa. I think now you are understanding how we do it. Yeah, so these body organs, these body parts, they are taken spiritually. So it's no longer yours. So ukiclaim unataka kutoka, you can't go and leave one of your property. That's just a way that makes it permanent for you to be in the organization. Unaona? Also, you can give animal sacrifices or human sacrifices. So animal sacrifices are given every 3 months. Human sacrifices are given every 6 months. And hakuna kubadilisha sacrifice. Ukiingia kama oath yako ama initiation yako ulitumia animals, ni hivyo maisha yako yote. Kama ulitumia binadamu, utatoa binadamu maisha yako yote. Hakuna eti wacha nianze na hiyo, kupata kama ni ngumu unataka uchenjiwe hivi. Sasa kama mimi uliniuliza kama nile sign how many years do I want to live on earth. Mimi I signed, though I'm not into body part sacrifice. I'm offering animal sacrifices. Yeah. And in just to addition, I'm one man mwenye niliteseka sana nikigrow. Na hiyo childhood trauma ilinifanya nikajua hii maisha mimi sitaki kuzeeka, unaona? That's just for my own reasons. Sitaki tu nikuwe tu mtu mwenye amezeeka. So niliandika mimi I just want to live for 26 years on earth. Right now I'm 21 years. So 21 years, and that contract I got into this year.
So 5 years to go.
I joined Freemasonry last year. You get, I was initiated with animals. I'm giving animal blood every 3 months. Nachinja mbuzi. But sasa this year, hapo May, I came to realize like life is now sweet, beautiful. I'm energetic. I don't want to see myself tired, to see myself old. So niliwaambia tu mimi munipe tu hata 26 years. Niandika tu I just want to live for 26 years. So this money that I've got into. Yeah, so life is just beautiful that way.
Wazazi wanasemaje kuhusu hii story yako?
Yeah, at first iliwasumbua cause Freemasonry ukiingia watu watajua tu, ni kitu huwezi ficha. Hata kama mimi unaona nimeweka public, lakini hao wote si unasikianga watu wanasemanga, "Ah, nani ni Freemason, nani kuna siri," si unasikianga hizo juu maisha haiwezi kuwa the same once umekanyaga hiyo altar hivi, hiyo king temple ukanyage tu hivi, your life can never remain the same again, it will change, na watu wanajua vile ulikuwa na ishi before.
Lifestyle,
Sasa umejua kama kuna change, watu wataona na huwezi ficha. Maybe watanyamaza tu ama utanyamaza tu, lakini kuna tu vile iko. Sasa kama mimi umeniuliza like parents, so mimi vile nilijiunga kwa chama nikapewa pesa, ndio hiyo, nikapewa gari, maisha iko hivi.
parents.
Mimi ni kijana mdogo, nasoma hapa Kenyatta University, I'm a second year student. Sasa ndio tumemaliza second year, naingia third year sasa. So maisha at second year, I am having the type of car that nobody in my clan or my community has ever drove. Unaona? I'm the first in my sub county kwa hao macomrades wote tuko kwa hiyo group wanajua I always make stories. A week can't go without me being discussed. Ogola is always the point of discussion. Na hiyo itakwambia nyota imeng'aa kaka. Hao watu waongeleangi watu wenye useless. Unaona? If you see them talking about you, it means you are at top. So mimi vile nilianza kujengea mama madhangu nyumba, nilijengea mamangu four bedroom, a very beautiful house huko Nyanza. So vile nilijengea mom home, like so many people are talking, oh blah blah blah, huyu kuna kitu amefanya, huyu ameingia Illuminati, huyu amefanya nini, huyu waliongea mambo mengi, unaona. So vile walianza kujengea, cause mom alikataa nisijengee nyumba kwanza, lakini mimi kulingana vile niliona tukiteseka, tukilala kwa nyumba ya nyasi hizi za matope, tunareniwa mvua mvua hivyo hiyo kwa nyumba tunateseka. There's a point hadi a time yenye niliona hadi madhangu akachinja meza kupata kuni ya kutupikia, unaona. So bro, vitu niliona, poverty made me to see, to experience a life that so no many people have experienced at my age. At a very younger age, bro, I saw poverty. I saw my mom passing through a lot of abuses. Unaona, akinyang'anywa shamba, akinyang'anywa nini. Ndio maana mimi nilikasirika, nikajengea madhangu a very beautiful house in Homa Bay, pale Oyugis. Unaona, pale Oyugis, a very beautiful house. So mimi vile watu walianza hizo kuona hizo impact, walianza kuongea, unaona. Though mama alikataa nisijenge kwanza nini nini, but after kujenga Mambo ilikuwa mingi, na hapo ndio nilikuja nikamwambia tu mimi naye niliingia Freemason. Kwanza nilikuwa nawadanganya nafanya forex. Unaona? Vile pesa iliingia mimi nikawadanganya nafanya forex, oh bla bla bla, but to some point nilikuja kurealize so sasa hata nikiwaficha walikuwa wanisaidia na nini? Na hata watafanya nini saa hizi? I'm at this top, watafanya nini bro? So mama amejua niko Freemasonry, my brothers, my sisters know about this. Niliwaambia chini cause najua hakuna mtu nitawahi ua, hakuna mtu mwenye atawahi kufa eti nimemtoa kafara. Unaona? Yeah, so they know na wana shida yoyote, wanakula maisha yao vizuri, kila kitu hii iko tu sawa. Yes.
Mna worship God mgani?
Sheto kaka, Sheto ndio Mungu kwetu sisi. And we love him.
Satan.
Satan, that's our God. A very beautiful God. Mungu wa maana sana. Unaona? Mungu mwenye anatenda. Mungu mwenye unamuona, unamuongelesha. Wewe utaomba Mungu mgani wewe kaka? Haujai muona. You are just living imagination eti bla bla bla. Utaomba Mungu mgani mwenye hamuoni? Kaka, hata kama unaweza weka hii kiti, hii miti hapa, hii Mungu yako, na unaiona hivi na unamuongelesha na anakufanyia, bro, fanya hivyo.
Si huyu wetu.
Sasa sisi tunaomba shetani. Watu wa Freemasonry watu wanaomba shetani. But with Freemasonry it is very good organization that still embrace Christianity or any other norm of your life or your beliefs, or I don't know what I can call about. With Freemasonry you can still be a Freemason and still going to that church of yours. Hiyo cha kanisa yako ya umaskini yenye unapelekea pastor sadaka. Juu hao mapastors wote pia tuko nao huko ndani. Hawa wote kaka.
Wacha.
Wewe hawa kina Ng'ang'a, hawa kina Ezekiel wako huko ndani wote. Freemasonry tunawasaidia, sisi ndio tunawapea nguvu. Utaenda kwa kanisa, pastor anakuambia wewe ni Onyango, unatoka Homa Bay, uko na miaka fulani fulani, mwenye anakuroga ni nani? Aje kaka, kama si Freemasonry. Aje wewe? Freemason ndio unapewa hiyo spiritual eye. Unasikianga wanasemange sijui macho yangu ya kiroho inaona sijui nini. Sisi ndio tunafanya hiyo mambo huku. It is, si unasikia sisi ni jicho la tatu. You can't have a spiritual eye, a spiritual life if you're not a Freemason. Sisi ndio tuna illuminate your spiritual life. Tunakupea hiyo mwangaza. Kizungu inasemekana we hail the light. So after hailing the light, you can now see things that no other people can see. Unaona? So mapastors tuko nao pale ndani. Hao wanasiasa tuko nao watu wote. Ukiangalia kina Babu Owino, kina hawa. Na hao ndio watu walinisaidia. Watakwambia
Mapasta wetu wako ndani.
kaka, hao mapastors wako huko wote ndani. So Freemason, you can still go to the church. Angalia kanisa kama Katoliki na hao watu wa marafiki zetu za Waislam wako Freemasonry, lakini hao wana kanisa hao nini watoto wa kanisa hawajui, lakini mapadri na hao mabishop na hao sijui mapope hivyo, hata nini matanga ya pope wa Catholic, sisi watu wa Freemasonry ndio tuli operate, sisi ndio tulifanya kila kitu. Kanisa kama Catholic wako huko ndani wote. We are the people giving them what they discuss, what they preach. You see, it is universal what they preach. Hawajui tu kwa sababu hawana ile mwangaza. Wana kanisa hawana mwangaza, lakini ma priest na ma nini wanajua. Waislamu wako huko ndani. So unapata kama with Freemasonry you can be there na kuna mtu atajua unless wewe ndio waambie watu mimi niko huko. You Freemasonry, you will still go to that church of yours, you will still do anything like any other person, bado utaoa, bado utafanya kila kitu kama binadamu normal hivi. Unaona? We have that free will. That's why we call it Freemason. Unawekwa huru kufanya kile unataka. Unlike Illuminati yenye ukiingia Illuminati ukiingia unaambiwa hata kukula msichana lazima approve unaweza kula huyo msichana. Hata kukula lazima approve unaweza kula hiyo chakula. So you see the difference between Freemason and Illuminati. Illuminati unapewa orders and you must work. Kila kitu wao ndio wana approve na unapewa assignments. Enda unyonge pastor fulani akihubiri, enda upeane watoto wa shule sijui sweet fulani waanguke anguke. So umesikia hizo mastori? But Freemasonry hakuna vitu kama hizo. That's why we are the greatest, we are the toppest, we are the most. The organization that's very very organized. You see, working under integrity, love and charity.
Ushaiona huyu Mungu wenu?
Mi nimemwona.
Satan.
I can't worship a God that I can't see. I can't worship a God that I can't touch. Bro, I can't be feeling or perceiving my God. Mimi Mungu wangu nimemwona. Shetani nimemwona.
Wapi?
Bro, mi nimemwona. Sasa nimemwona, we ukisikia nimemwona, nimemwona. Hata saizi kama namuona huwezi jua. But mi nimemwona.
Wapi? Niambie.
Sasa mimi nimemwona hivi bro. The first time niliona shetani ilikuwa nikiapishwa. Hapo kila mtu mwenye anapishwa lazima muone. Juu you will be taken, you will be carried in spirit.
Your soul will be taken.
Yeah, in spirit. Then you get into atmosphere where you will just see things that you've never seen. And you will see the king himself seated in the throne, controlling the world. This world is ours. This world we were given to control everything. Unaona? So mimi nimemwona. Ni mtu naweza muona time nataka. Yeah? I just trigger myself and I see. This is how we utter our words. Unaona? And the presence will, you will be in the presence. Na unamuona. So that's how quick my life changed. Yeah.
Kuna vijana wanatucheki hapa. Nataka kuwaambia kitu tu. Any advice? Gen Z.
Gen Z mimi ningependa kuambia. Saizi watu wanateseka Kenya, unaona kaka? Ma-Gen Z wanateseka Kenya sana. Hakuna kazi, hakuna bla bla, hakuna nini, hakuna nini. So mimi ningependa tu kuadvise tu wa Kenya, because I'm now a celebrity, I'm now one man mwenye I have got reflection worldwide, both locally and internationally. I can advise my people that my fans, I can advise them at least in this life, live. If you are still breathing, live a life. Regardless of how you will make it, bro, at least live a life. We have a lot of enemies. Wenye hawaendi hiyo mbinguni, wewe pia uendi hiyo mbinguni. At least ishi maisha waone. Live a life of impact. Unaona, hata ukikufa utafurahia. Right?
Wewe uende mbinguni kwanza, si ndio?
Eh, mi siwezi enda mbinguni, hata sifikiri hiyo, nilikati kitambo sana. Kwanza hiyo mbinguni hata sijui kama iko, kwa sababu mi nimekimbia bana, nimeenda Australia, nimeenda Dubai, nakimbianga na ndege kila siku. Naona cloud ziko hapa chini, hiyo heaven iko wapi? Na huyo Mungu mbona amejificha na ako wapi huyo? Hmm? So I'm one man who believes that everybody should at least earn a life, live a life of impact. Usiteseke trying to believe that, oh, consoling yourself it, oh, ipo siku, oh, nini nini, ipo siku. Bro, think. You need to think and change yourself. No, we human beings are not permanent. We are not like trees. You can change. Ukiona hii njia ikupeleki bro, tumia shortcut. Si unasikia hata Toxic Lyrikali ameimba hiyo mambo. Yes. Barabara ikiwa na jam, tumia wrong turn na uko sure haiwezi crash. Na hizo lyrics hizi ndio tunawatungia. So brother, ukiangalia hii maisha, at least live. Youth should live. Man is beautiful when you are young. At this age is the age you can fly, you can travel the world. Because I'm one man who believes as long as, bro, me, I'm unemployed and I can't be employed. And I can never think about being employed. Employment is a curse. That's how we were deceived with Christianity and employment to make us Africans poor. Why even pastors are being called mostly in Africa, and Africans are the poorest. So bro, I'm one man who believes traveling the world, dressing nice, you see, even now how I'm dressed, bro. And ni kawaida yangu siku hizi bro, working with three phones that are very expensive, bro.
Mambo ya kawaida.
And ni mambo ya kawaida na you just dress well, you can eat what you want, bro, and you travel the world. That's what we call living. So at least every youth in this society, we are tapping into the future. We are creating our own system. We are creating our own life, bro. We are not in 19th centuries. We are in 2020, 21st century. You can't be believing and thinking like our grandfathers wenye walikuwa class 6 na anapewa kazi. Mi grandfather yangu anaitwa Ogola Kisia. Alifika form 2 akawekwa mwalimu wa secondary. Unaona? Unlike today bro, we saizi usome hata uende mpaka university bado haujawekwa. Wewe alikuwa form 2 ashapewa kazi, mwingine sijui alikuwa na class 8 anapewa kazi. So we are not in 20, 19th centuries. Youth should think we are in a new world, a new life, a new light. The 666.